Wanawake wa makanisa ya Anglican, KKKT na Roman Catholic wanaendelea kutangaza habari njema kwa njia ya matendo ya huruma baada ya kutembelea kituo cha Casa Famiglia Rosetta kilichopo Raskazoni jijini Tanga, kinachowalea watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Wakiwa katika kituo hicho, mwenyekiti wa umoja huo Anna Chambo amewaomba watu kujitokeza kuwasaidia watoto hao na waliopo kwenye vituo vingine, kwani dini iliyo safi mbele za Mungu ni kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao.
Toka tumeanza huu umoja wa makanisa yetu ya Muheza mwaka 2004, huwa tunapomaliza kile kitendo cha kumaliza maombi ya dunia, tunaenda kuwafariji watoto kama hawa ambao wako katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunakuja kwa upendo na kwa furaha kwa ajili ya kuwaona na kushirikiana nao kwa pamoja. Changamoto niliyoiona hapa, kuna mabinti ambao wanahitaji kujiendeleza, ambao wameshamaliza darasa la 7, wamekwenda mpaka chuo, lakini bado hajapata mtu wa kumvusha pale alipo. Kishapata, kaenda chuo kapata cheti, lakini sasa hivi anatafuta aende mbele zaidi aweze kupata degree, lakini bado hajapata mfadhili. Kwa yoyote ambaye anajisikia anaweza akafika hapa na akaona akatoa msaada.
Kaimu mkurugenzi wa kituo hicho Bi Judith Kandala amesema uongozi wa kituo hicho cha Casa Famiglia Rosetta unashukuru sana wakina mama hao kutoka Muheza kwa kuwatembelea na kuonesha matendo ya huruma. Aidha, katibu wa umoja wa wakina mama wa Kikristo wilaya ya Muheza Flora Makapuja ameitaka jamii kuwatazama watoto kwa jicho la huruma.
Tuangalie watoto kwa karibu na tuwe na roho ya huruma, tuwe na umungu ndani yake. Kwa sababu unapozaa mtoto unamtupa, ina maana roho ya kimungu haiko ndani yako. Kwa sababu mtu anayeongozwa na roho ya Mungu hawezi kufanya kitendo kama hichi. Hata kama ni maisha yanakuwa magumu, unashindwa kumlea mtoto katika mazingira yanayotakiwa alelewe, ni bora tu umpeleke kwenye kituo ukaombe alelewe, ili angalau afikie hata na ndoto zake alizofikia. Na kingine ninachoiasa jamii, tunapoona tunashindwa kulea watoto, tusifikie hatua ya kubeba mimba ambazo tunajua hatuwezi kuzilea.
Elimu itolewe ya kutosha kwenye jamii ili hivi vitendo visiweze kuwa vinaendelea. Serikali ichukue wajibu wa kuweza kuweka sheria ambayo itadhibiti vitendo hivi kwa wale watakaokuwa wanafanya vitendo hivi vya kutelekeza watoto na kusababisha watoto wengi kuwepo katika mazingira hatarishi.
Agnes Stefano ni binti mhitimu wa ngazi ya cheti kutoka Tanga Computing Center ambaye analelewa katika kituo hicho. Amewataka wazazi kuacha vitendo vya kuwatelekeza watoto kwani wanahitaji sana malezi ya wazazi wao.
Mtoto anategemea sana mama, lakini inapokuwa mama huwezi kujali chochote kuhusiana na mtoto, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuharibu ndoto za mtoto, kwa sababu tumeshashuhudia matukio mengi, watoto wanatupwa katika sehemu mbalimbali, na vituo kama hivi vinakuja vinawachukua wale watoto na kuweza kuwalea. Kikubwa ambacho naweza kuiambia serikali kuhusiana na ukatili wa watoto, kwanza kabisa watoto wapewe uhuru wa kusema, wa kuongea kile ambacho wanafanyiwa na wazazi wao ambacho ni cha kikatili. Sawa. Alafu pia pawe kwa dawati hilo la jinsia ambalo linahusika na wamama pamoja na watoto ili kuwasaidia sana wakina mama na watoto. Liwekwe wazi ili wamama wapate chance ya kuweza kuelezea matatizo yao na watoto kuweza kuelezea matatizo yao.
Maandiko matakatifu katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya ya 27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kutoka Raskazoni jijini Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.